Simba mmekuwa na kiburi sana tangu mnaongoza ligi. Shirikisho la mpira Tanzania TFF lilisimamisha ligi ili timu yetu ya taifa ijiandae kwenye michezo miwili ya tarehe 16 na tarehe 19. Alafu mjiandae pia kwa michezo ya klabu bingwa na shirikisho. Lakini Simba imeomba mechi na Pamba ipigwe kama kawaida tarehe 22. Na tayari ratiba imetoka baada ya tarehe 21, sasa tarehe 22 CCM Kirumba. Na kwenye cover pale naona Ayubu Lakred huku Shema Fondo wamejijaza pale. Simba mnaomba mechi, yani shirikisho imesimamisha, nyinyi mnaomba mechi wenyewe. Wenzenu mnawatisha ama dhamira yenu nini Kisugu hapa?
Kuonyesha kwamba sisi ni timu ya mpira.
Kwa hiyo timu zingine za nini nataka kusema?
Kuonyesha kwamba sisi ni timu ya mpira.
Ya boli.
Mwalimu wetu alikaa na management yetu kuona namna ambavyo, kwa sababu katika break hizo ukiachia timu ya taifa tunakwenda katika mashindano ya kimataifa, kwa maana kwamba Simba tunakwenda shirikisho, Yanga wanakwenda katika klabu bingwa. Sisi Simba, mwalimu wetu alileta ushauri kwamba kuona muda tuliokaa ni muda mrefu, na mimi nafanya maandalizi kwa ajili ya shirikisho moja bila kucheza mechi hapa kati kitanipa wakati mgumu juu ya mechi ambayo inakuja mbele yetu. Kwa hiyo kikubwa lazima mnitafutie mechi hapa nicheze. Watu wakaona hakuna sababu ya kutafuta mechi ya kirafiki, kwa nini tusiende kucheza ligi, biashara ikafanyaje?
Kiendelee.
Kaendelea. Hii ndo maana halisi kuwa na mwalimu ambaye professional coach.
Ajewe. Professional coach hapa Kisugu anachanganya lugha na ananena kwa lugha, katoka kwenye Kizaramo kaja kwenye Kiingereza, eh?
Sio, umeelewa?
Nakuelewa uzuri.
Kusudio nini? Kuona namna ambavyo mwalimu anakwenda kutimiza majukumu yake.
Sawa sawa.
Isike unapokwenda kusajili zaidi ya wachezaji 27, 28, maana yake wanatakiwa wacheze mpira.
Sawa sawa.
Katika wachezaji 28 leo ukitoa wachezaji wanne ukiwapeleka katika national team, maana yake hiyo timu inabaki na wachezaji 24. Ukitoa wachezaji wanne majeruhi, maana yake hiyo timu inabaki wachezaji 20. Wanaume wanatakiwa kuingia 11 tu katika pichi.
Wacha we. Unao wengi tu hapo.
Kukosa kalenda au ingekuwa ruksa naruhusiwa, Mwalimu Fadlu alivyotaka Simba ingekuwa inaendelea kucheza mechi zetu.
Mnataka mumkimbie nani haraka haraka namna hiyo?
Na hii kuonyesha kwamba sisi tunajiamini, kujionyesha kwamba sisi tuna kikosi bora, kujionyesha tuna technical bench bora. Tunacheza tarehe 22, tarehe 26 tunaumwaga tena katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mnyama lunyasi huyo.
Sasa una vijana wadogo akina Ahoua, una akina Fernandes Debora, una akina Mohamed Hussein Tshabalala, una akina Hamza, una akina Kagoma. Brazo, una pressure.
Ukae benchi nini usubiri mpaka tarehe 27.
Mwaga shehe.
Kwa tarehe 22 Simba wanaumwaga kwa kiburi na jeuri kwamba timu
Sisi kinachotuumiza kuona pointi moja, sisi tunataka kusimama kwa pointi 5, 6.
bado safari inaendelea, mbona haraka hivyo? Kweli ligi inaisha leo.
Biashara asubuhi shehe. Moto uliwaka ndio natakiwa moto uendelee ule ule.
Kwa hiyo Fadlu hataki timu ipoe.
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana technical bench la Simba.
Sawa sawa.
Nafikiri kuna funzo wametoa kwa walimu wengine hawa.
Okay, Gamondi anapewa funzo bwana Fadlu, eh?
Leo kama unakwenda kujiandaa kwenye mechi ya kimataifa, alafu timu inakaa zaidi ya wiki mbili kwenye kiwanja tu cha mazoezi, maana yake kwamba uchezi mechi, maana yake huwezi kugundua kile ambacho nilichokifanya kwenye mazoezi ndicho ambacho utakachoenda kunipa katika mechi.
Okay. Hapo unaongea kitaalamu sana, kiboli sana. Kwa hiyo Fadlu yeye kaangalia science.
Kwa hiyo Fadlu baada ya wiki mbili kaangalia science ya mpira imehitaji nini, yale maelekezo aliyotoa. Unajua, ngoja nikwambie, game approach ya international game uwezo approach yake kawa pamoja na ligi.
Niambie. Kisugu eh. Ah, bwana ukivaa miwani.
Kwa hiyo mwalimu sasa hivi kwenye kiwanja cha mazoezi hajiandai kwa sababu ya ligi ya NBC, anajiandaa kwa sababu ya international game. Kwa hiyo yeye anataka kuangalia kile ambacho nilichokifanya kwenye kiwanja cha mazoezi ndio wachezaji wangu watakwenda kunipa kwenye international game.
Okay. Kwa hiyo mchezo wa tarehe 22 ni mechi yani
Kipimo shehe. Tunafanya vitu viwili. Mwalimu Fadlu kwamba anachukua kwanza point 3 anaongeza kwenye akiba yetu.
Hivi mnachukua? Ah, sawa tuendelee. Sawa.
Wewe hutaki shehe?
Ah, sisi kutaka kutokutaka.
Wewe umestuka.
Ah, ni mnachukua. Mimi kajua mimi najua mnaenda kuzipigania.
Au ndo wale wale shehe? Hivi bwana, bwana, mara mwisho umejua bei asali ya Tabora inauzwa shilingi ngapi?
Kuchukua ni kama mmeweka hivi. Niulize. Ah, sasa mambo ya zamani unafukua makaburi. Kaka leo swala Alhamisi. Alafu Mwanza si mnapita Tabora au?
Juzi nilikuwa naangalia na muangalia yule mwamba Chikola wakati anachezea Geita. Kumbe aliwapopoa na goli lingine kama ile dakika za mwisho hapo akavua fulana akawa anatikisa hivi mwamba.
Ah, kumbe yule mai wake.
Mazoea shehe.
Yule mai wake.
Akamuuliza Ally Kamwe.
Ah. Turudi kwenye pointi kwamba mna mambo mawili mnafanya pale.
Kwa hiyo moja, mwalimu kwenda kuangalia kitaalamu kwamba kile alichokitengeneza dhidi ya timu ambayo anaenda kukutana nacho ndio vijana ambao watakwenda kufanyaje kumpa hiyo game. Na mimi nataka niwaambie Pamba wakae vizuri, kwa sababu mimi nachojua game approach ya nyumbani, international game, timu inashambulia sana kuliko kuzuia.
Ah, kwa hiyo tarehe 22 ni mazoezi ya kushambulia.
Mpela mpela tu
Baba Fernandez au
Hatari.
Josh Mutale upande mmoja.
Aziz Ki jumlisha Pacome ongeza na Chama sawa sawa na Ahoua.
Ehe. Mbona huko? Yaani Chama ni nyongeza.
Sawa sawa na Ahoua.
Yaani ukijumlisha Pacome na Aziz Ki ongeza na Chama.
Chama sawa sawa na Ahoua.
Au mmoja huyo. Kwa sababu ana goli karibu 4 nimesikia, au goli ngapi?
Goli 5 4 9.
5 na assist 4.
Ambapo ukipiga mahesabu wachezaji wote watatu ni wataja hao.
Hawajafika hiyo namba. Nasikia wanachelewa kulala. Nasikia wanachelewa kulala vijana kabisa, walali kabisa.
Kwa hiyo sisi lazima tuzungumze, tumpongeze sana Mwalimu Fadlu pamoja na technical bench kwa kazi kubwa na kazi nzuri aliyofanya. Na mimi niwahakikishie tu kwa niaba ya mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba, tunaendelea kuwaunga mkono na tunaendelea kuwapa support. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, akituendelea kutulinda na afya njema, tutakwenda Mwanza kwenda kuisupport team. Mimi nafikiri matawi mengi tayari yameshatangaza safari. Kuna watu wataondoka tarehe 19, kuna watu wataondoka tarehe 20 na kuna magari yataondoka tarehe 21. Wana Simba tunaojua utaratibu wetu, tunajua watu ambao kuwasiliana nao, kuna namna ambavyo tunalipa. Na bahati nzuri wana Simba wote, kwa sababu tuna nia moja, tuna kusudio moja kuona timu yetu inapata matokeo mazuri. Wameweka bei hizo na ambayo mtu anaweza akaenda kabisa. Wako watu wengine wameweka shilingi 70,000, lakini wako wengine wameweka shilingi 60,000. Hiyo kwenda na kurudi shehe.
70 hiyo.
70 unakwenda na kurudi.
Mbona la kawaida tu.
Kwa hiyo hii kuona namna ambavyo hawa watu ambao wanaratibu safari wanatengeneza jambo ambalo kila mwana Simba atakuwa anaweza kufanyaje, kuweza kulimudu. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuisupport timu yetu inshallah, na imani kwa Mwenyezi Mungu tupate matokeo mazuri.
Mnyama Simba 36 lakini hana hata uwanja wa mechi mpaka leo, anatumia viwanja vya watu. Kwenye cover ya mechi ya Pamba nimeona Ayubu Lakred kawekwa pale. Na kuna picha za mazoezi kwenye peji yenu kule, nimeangalia kule. Namuona Ayubu anatambaa tu, anaishi tu angani na mpira. Vipi, amerudi?
Ni mchezaji wa Simba Ayubu.
Ameshaanza mazoezi.
Alikuwa nje ya Simba kwa sababu mimi naamini kwa sababu ya msemaji alikuwa kwenye injury. Kwa hiyo kama amesha recover yuko vizuri. Wana Simba tulikuwa tunamuombea dua na sala. Mizani mwanajeshi amejumuika katika jeshi kwenda kulipambania. Kikubwa si kuendelea kumsupport. Kwa hiyo unapozungumzia Ayubu Lakred ni mchezaji wetu. Yeah, mchezaji wetu.
Simba kwenye golikipa mna balaa. Yaani kuna golikipa timu ya taifa ya Guinea yupo, kaenda zake timu ya taifa. Halafu yupo Ayubu Lakred Morocco, yupo Aishi Manula timu ya taifa. Ali Salim kapishana na Aishi Manula timu ya taifa, karudi mtoto safari kaachwa. Kwenye eneo la goalkeeping kama kweli kwa watu wanavunja nazi, nazi zitaisha mjini.
Simba sio eneo la goalkeeping tu. Simba tumefanya usajili uliokuwa bora japokuwa waandishi wa habari hamtaki kusema.
Sema wewe sasa.
Simba inaongoza kwa pointi, kweli sio kweli?
Kweli baba.
Simba inaongoza kwa kufunga magoli mengi kuliko timu nyingine, kweli sio kweli?
Kweli baba.
Simba ndio timu ambayo ilifungwa magoli machache kuliko timu nyingine yoyote.
Kweli baba.
Kwa nini unazungumzia eneo la goalkeeping huwezi kuzungumzia kwamba Simba wamesajili vizuri?
Na ndio Simba ina goalkeeper mwenye clean sheet nyingi zaidi mpaka sasa.
Kwa hiyo sisi tumesajili Simba kwa ubora zaidi, si kwa sababu tu eneo la goalkeeping.
Simba ndio ina top assist mpaka sasa.
Timu nzima ya Simba tumesajili.
Sawa sawa. Bwana Mikoi Kisugu amezungumza vizuri kuhusiana na swala la Simba Sports Club kuomba mchezo wao dhidi ya Pamba upigwe tarehe 20 na B katika jiji la Mwanza CCM Kirumba, na ameniambia hapa panapo uzima wake Mwenyezi Mungu si haba, tunaweza tukakuona na miwani yako na ile pensi yako ya Kigoma ukiwa unatambika Mwanza.